I think kwamba tukienda kwenye swali lako, kwanza ni kutambua kwamba unaposikia jina lako linakuwa linatamkwa kwamba na wewe umeteuliwa na rais au umeingia kutokana na wadhifa wako kama mbunge, ni lazima kwanza utambue kitu cha kwanza ambacho ni sacrifice na patriotism, yani ule uzalendo, kwamba mimi katika watu wote milioni 44 nimebahatika mimi kuingia.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishaanza hiyo, nadhani ni muhimu sio tu itambue, lakini uielewe.
Okay. Okay.
Hatua ya pili inayofuata sasa ni ile kwamba unasema sasa hizi siku 70 mpaka 90 mimi nikiondoka itakuwaje?
Mm. Mm.
Gharama yake ni nini?
Mm.
Hapo ndipo ambapo kama utakumbuka vizuri nilikuja hata kuongea na Fina, nikamwambia kwamba sitaweza kumjibu kuhusiana na posho na nini mpaka nitakapoelewa, kwa sababu mtu unaacha kazi zako, unaenda Dodoma kufanya shughuli zako.
Yes, nilikuwa nasikiza. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nafikiria. Mimi kwa kweli nilikuwa natarajia kwamba tutaambiwa kwamba labda tutapewa tu labda 100,000 tukae pale kwenye hoteli zetu na tule.
Mm.
Mimi ndio nilichotarajia. Kwa hiyo nikajitayarisha kwamba labda kuna hela ya ziada kwa sababu ya kidogo, kwa hiyo mimi naweza hata kwa sababu na uwezo huo naweza nikaongezea hela yangu mwenyewe kama kutakuwa na mahitaji ya ziada.
Okay. Mm. Watalipia hoteli alafu akupe hela kidogo za wewe kukaa kidogo. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilipofika, hata walipokuwa wanasema kwamba kuna hii pesa ya 700,000 tunapewa kwa siku, kwa kweli nilikuwa very skeptical. Ndio maana nilikuwa sitaki hata kuiongea, kwa sababu nikipiga mahesabu ni hela nyingi sana.
Mm.
Serikali itatoa wapi hela yote hiyo? Kwa hiyo nilivyofika, kitu cha kwanza nikauliza vipi malipo, akaniambia kwamba
Ah, subiri kwanza Maria. Yaani ulipofika tu kitu cha kwanza ukauliza malipo.
tuliambiwa nilivyofika bungeni. Kwanza nilifika, nikaenda kutafuta hoteli yangu kwa sababu nilikuwa na uwezo, nikafanya booking ya hotel ili niwahi.
Ehe. Ehe. Mapema yani wala ujue hata kula utalipwa shilingi ngapi. Wewe ukabook hoteli yako kulingana na vigezo vyako unavyovitaka wewe.
Mimi nikabook hoteli yangu kabisa kabisa. Kwa hiyo nikailipia, nikasema sasa nimepata pahali pa kukaa.
Ehe.
Maana hicho ndo muhimu, unaenda kukaa pale kwa muda mrefu, so ukipata kichumba ambacho cha ajabu ajabu hamna usalama.
Okay. Ndio. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ikabidi niwahi.
Mm.
Baada ya hapo nilivyofika bungeni, tukaambiwa kwamba kitu cha kwanza tunaenda ni kujiandikisha, na tukapewa hapo hapo fomu wakati kujiandikisha, ambapo tulipewa maelezo yote ikiwemo hiyo swala la posho.
Mm. Yeah. Yes.
Kwa hiyo tukaambiwa kwamba posho ambayo tunapewa ni 80,000 kwa siku ya kujikimu, na 220,000 ni ambao umesema ni posho maalum, sio sitting allowance, wanaita posho maalum.
Yeah. Maana ya kujikimu ni nini?
Maana ya kujikimu ni hapo unatafuta malazi na chakula.
Ah, kwa hiyo ni malazi na chakula.
Hiyo 220,000 ni kwa kazi yako ambayo utafanya ukiwa pale.
Okay.
Kwa hiyo ile ni kama tuseme remuneration.
Alafu hata mimi nilikuwa sijaelewa. Mimi nilikuwa nafikiri mnapigwa ile 80,000 alafu napigwa 300,000.
Hapana.
Kumbe ni jumla.
Jumla inakuwa laki, ndio inavyokuwa.
Kujikimu na ile nyingine.
Sasa sema wakati hatufanyi kazi, yani wakati hatuko kwenye kikao rasmi, 220,000 hatupewi.
Mm. Mm.
Tunakuwa tunapewa 80,000.
Mm. Kama hizi weekend hizi.
Hizi weekend bwana mtu hamna kitu.
Hakuna kitu.
Ambayo naona ni sahihi kwa sababu mtu utasema kwamba kwa mfano watu wanasema sisi tumepewa muda wa kwenda kujisomea rasimu, kwa hiyo tutakuwa kazini, lakini tuwe wa kweli, eh? Hata mtu kujisomea ni hata ukiwa shule, ukiwa kazini, kuna vitu ambavyo havileti sense. Anyway, kwa hiyo baada ya kuambiwa hivyo tukaona ni vizuri.
Mm.
Mimi personally niliridhika, sikupata tabu, ila nikasema yani akilini kwamba kwa maisha ambayo mtu unataka kuishi, kama unataka kuishi maisha fulani hautaweza, kwa sababu standard room ndio utakuwa unalipia 70,000 80,000 kwenye hoteli hizi ambazo zina usalama na ambazo zina hadhi fulani.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ukitaka tu executive kidogo 150,000, 120,000 na kadhalika. Sasa lakini kwani tumekuja hapa kwa ajili ya starehe au kwa ajili ya anasa? Hapana, ni mtu kutumia tu nafasi yako. Wapo wengine ambao kidogo ni wenyeji Dodoma, wameweza kupata nyumba. Kwa hiyo watu wengi ambao naongea nao, nawasiliana nao, wananiambia dada, sio lazima ukae hotelini, kuna njia ya kuweza kufanya savings na nini, lakini kila mtu ni maamuzi yake.
Mm. Yeah, ni maamuzi yako.
Kwa hiyo mimi kwa kifupi naweza nikasema nashukuru kwanza hata kwamba serikali imetufikiria kwamba tupate kiasi hiki. Kwani nasema tuangalie hali halisi ya Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kwani daktari au nesi au mwalimu hatamani na yeye awe anapata angalau kiasi fulani kwa mwezi? Lakini sisi tumependelewa, wananchi wameona kwamba sawa tutaumia, kodi zetu zitatumika kuwalipia wajumbe, lakini watuletee katiba bora.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sio nafasi yetu kwa kweli kulalamika. Na mimi kwa kweli nilichukizwa sana na wale wajumbe waliosimama na kuanza kulalamika kwamba eti posho haitoshi.
Wewe okay, ulichukia sana, lakini jaribu kufikiria, yani to put yourself in their shoes.
Ndio.
Wewe unafikiri kwa nini wanalalamika?
Ndio.
Wewe hutaki, lakini jaribu kujiweka kwenye viatu vyao. Unafikiri kwa nini wanalalamika?
Nadhani kuna sababu mbili.
Mm.
Sababu ya kwanza ambayo mimi nilileta kama hoja baadaye nikaifuta, ilikuwa ni kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa na mahitaji ya ziada, yani walemavu au mama ambaye inabidi aje na msaidizi.
Yes. Mm.
Lakini serikali ilishatoa tangazo kwamba wale ambao wanasaidizi, wasaidizi wao pia watalipwa na watalipiwa ile posho ya kujikimu na kadhalika. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba iko vizuri, ina maana kwamba hawataingia tena gharama ya ziada.
Yes, ya ziada.
Kwa hiyo kwenye hilo, ingawa nilikuwa mwanzoni nilikuwa nafikiria kwamba hilo pia wafikiriwe zaidi, na hata wakifikiriwa zaidi ya hapo mimi sijali, kwa sababu naelewa kwamba wale ni watu ambao wana mahitaji ya ziada.
Mm. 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 Okay.
Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema sababu nyingine ni matarajio.
Ndio.
Unajua mtu anaweza akafika pale akajua kwamba pale lazima apewe mshahara fulani au awe na mapato zaidi ya ile kujikimu, apate mapato ya ziada.
Mm. Mm.
Ukweli ni kwamba hatupewi mshahara, tulitangaziwa, wala kiinua mgongo hatupewi. Sisi tuko pale kwa siku 70, 90, tukimaliza kila mtu arudi kwenye kazi zake.
Kwenye kazi zake.
Lakini naomba niulize, kiukweli kweli kakaangu, kwani tulivyokuja sisi kila mtu alikuwa amekutoka kwenye kazi zake ambao tuliteuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu atarudi kwenye kazi zake.
Ah, sasa hapo hapo kwenye kazi Maria, je, ni vibaya kama utanipa consideration kwa mimi kuacha kazi zangu ambazo zinanilipa mamilioni, napata mamilioni yangu kwenye kazi zangu, lakini nimekuja kutumikia taifa.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Kweli kabisa.
Je, ukinipa kidogo, yani unipe hata kiinua mgongo kidogo, kwani ni mbaya?
Sawa sawa. Mimi nasema hivi, hatuko pale kwa ajili hiyo. Kama walikuwa hawajaelewa, ndio maana nikasema kama mtu alikuwa hajaelewa, basi apishe, kuna watu wengine wako tayari kuingia.
Mm. Mm.
Lakini kiukweli ile kazi ni ya kizalendo, ni kazi ya kizalendo. Unajua uzalendo tukizungumzia, tukijaribu kuangalia kwa miaka ya nyuma, wazee wetu wengi walikuwa hawapati mishahara ya maana, lakini walijitolea.
Mm.
Kwa hiyo alomradi mtu umepata malazi na chakula, kwa sasa hivi tusizungumzie mambo ya faida. Hauko pale kwa sababu kuna wajumbe ambao kabisa walinifuata na nitahifadhi majina yao na nafasi zao.
Mm.
Lakini watu ambao sikutarajia, watu ambao labda kazi yao ingekuwa kwamba kwa sababu wao wameteuliwa na wametoka kwenye vikundi vya kijamii, kila siku tunasikia wanalia na posho za waheshimiwa, leo hii wanakuja kuning'ong'oneza, lakini tunapata pesa kidogo.
Lakini unajua Maria, naomba ukumbuke jambo moja kwamba the more you get is the more you become hungry. Yeah.
It's true, but it's also about expectations.
Kwa hiyo yes, kwa wale ambayo wanazo, wewe unavyowaona yani unaona kama wako vizuri, wale ndio wana njaa kuliko hata wewe ambayo, na kwa sababu hata zile zingine wakutegemea, wanasema "Mimi hapa hayo sikutegemea." Lakini mimi for argument's sake, kwa mtu ambaye kama Maria ninayemjua mimi, najua kwa weekend anatengeneza hela zake nzuri sana.
Sawa.
Kwa wiki, sio kwa weekend, kwa wiki tuhesabu wiki.
Ndio. Ndio.
Kwa wiki anatengeneza hela zake nzuri.
Sawa.
Ameamua kwenda kufanya kazi ya jamii. Kama kwa mfano we Maria unatengeneza milioni zako 5 kwa wiki, umeamua acha nende nifanye kazi ya jamii, yani nende nifanye niwe patriotic, napenda nchi yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, huyu mtu akikupa angalau hata nusu ya ile milioni 5 utakuwa sio mzalendo?
No, yani tuseme hivi, mtu unaweza ukaipokea, lakini utakachopewa usikilalamikie.
Mm, mm, mm.
That's my point.
Kwa hiyo ehe.
Kwa sababu you manage your expectations, you see? Mi nasema ukweli.
Mm.
Nimefika hapo nikasema kwamba kwa expectations zangu au kwa standard yangu, maisha haya kwa hii ina maana hela yangu yote imeisha na probably inabidi ni subsidize.
Yes. Mm. Mm.
Fine, na choice. Either unaanza kuishi maisha ya kawaida ambayo utasema kwamba kwa siku hizi nitazimudu, au utasubsidize kwa hela yako mwenyewe.
Mm.
Lakini kama unashindwa, narudia tena, manage your expectation. Lakini naomba nirudi kwenye kitu kingine.
Yes.
Mimi hapa najaribu zaidi kuongea kuhusu utofauti ambao upo. Tunaishi kwenye dunia mbili.
Ndio.
Kuna dunia ya asilimia 80 ya Watanzania na kuna dunia hii ya asilimia 15, 10, asilimia 5 ya sisi Watanzania wengine ambao ni wengi tukiangalia, kwa sababu ni watu wa mijini.
Mm. Mm. Mm, ndio. Ndio.
Tumezoea kwamba gesti yenyewe tunalipa 25,000, 30, 50.
Mm.
Mwambie mtu wa kijijini 50,000 atakushangaa. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia ya mbili tofauti. Lakini sasa nachosema, hiyo 300,000 tunalalamikia kwa siku.
Mm. Mm.
Nakupa mfano moja mzuri tu. Mtanzania inasemekana kwa wastani Mtanzania wa kawaida anapata shilingi 1,000 kwa siku.
Mm.
Kwa hiyo mimi peke yangu nachukua pesa ya watu 300.
Mm.
Sasa kweli hapa tukiangalia tunasimama tunalalamika, tunataka kiasi gani? Tunataka kuridhika kiasi gani? Pesa hizo tunazotumia ni pesa za umma. Hizo pesa zisingeenda, kama kwa mfano tukisema sasa hivi tuongezewe, zitaenda kutoka, zitatoka kutoka budget gani?
Mm.
Zitoke kutoka elimu, zitoke kutoka wapi?
Kwa sababu hatuwezi kukaa kulalamika na tukajifanya kama vile sisi ni vipofu na viziwi na hatuelewi kwamba hapo tulipo tunazungumzia maisha ya Watanzania.
Mm.
Leo hii nakupa mfano. Inasemekana mama wa Kitanzania kwa wastani mwanamke mmoja anapoteza maisha yake kila lisali moja kwa ajili ya uzazi.
Mm. Ndiyo.
Wamechukua wataalam na pamoja na Wizara ya Afya wamesema kwamba ili kuokoa maisha ya huyo mama labda apate ultrasound na vitu kama hivyo ambavyo vingeweza kuokoa maisha yake, gharama yake ni kwenye 160,000.
Mm. Mm.
Sasa hebu chukulia posho ya mjumbe mmoja ingeweza kuokoa maisha ya kina mama wawili. Sisi tungebadilisha hapa mambo nchini kama kweli tungeamua kwamba basi kwa hizo siku 70, siku 10 basi posho yetu iende kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama.
Tuchangie kitu fulani.
Tuchangie. Sasa badala ya kukaa kulalamika
Unafikiri hayo malalamiko au mambo ya posho yamewaondoa kwenye mstari?
kabisa. Yaani mimi kwa kweli nimesikitika kwa sababu watu wamesimama siku ya kwanza, ajenda hatujaanza hata vizuri, ajenda ni posho.
Mm.
Siku ya pili ni posho, mpaka tukaundiwa kamati. Sasa mimi naomba kuuliza hawa watu ambao wameingia kwenye kamati, sasa wangetumia muda wao hata kwenda kujisomea rasimu au kuunda basi kamati ya maana ambayo ingetupeleka mbele zaidi. Sasa ilikuwa tuwe tumeshamaliza shughuli zote. Jumatatu hii ilikuwa kwamba tuapishwe tuanze kazi rasmi. Mpaka sasa hivi bado. Jumatatu bado tunaanza kujadili rasimu ya kanuni ambayo itaendesha bunge maalum. Sasa kwa kweli muda unazidi kwenda, watu bado tunalumbana masuala ya posho. Kwa kweli mimi naona kwamba hapa tulipo tumepoteza malengo. Kwa hiyo mimi zaidi najaribu kusihi watu kwamba tujaribu kujikita zaidi kwa kile kilichotuleta. Tumalize kwa uzalendo, tumalize kwa wajibu wetu, tuichukue kama ni wajibu wetu. Tukimaliza twende zetu, tuendelee kujenga taifa.
Maria, nafikiri kwanza huyu anaitwa Maria Sarungi, ni mjumbe wa bunge la katiba. Unafikiri ile composition ya hiyo ya bunge la katiba inaweza ikawa nayo ni tatizo? Sababu labda tungeamua wawe wanasiasa tu, sababu wao wamezoea, au wawe wataalam tu, au wawe watu wa kawaida tu.
Tatizo kubwa.
Ile composition, is it in any way affecting the way things are moving?
Very much so. I think actually that's the main ingredient. Na tatizo ambalo lipo sasa hivi ni kwamba unakuta wale ambao sisi mimi nasema ni outsiders, yani ambao sio wanasiasa, ndo mara yetu ya kwanza tumeingia pale, ndo tunashangaa shangaa, bwana ndio jengo la bunge hivi.
Layman. Shangama microphone.
Ehe, kwa mfano nilikuwa nataka nisimame kuongea, sijui hata pa kubonyeza. Naanza kuwauliza wenzangu, bwana kama mtu ukitaka kuongea inakuwaje? Au ongea tu bwana. Sasa tusije tukavunja utaratibu.
Eh, eh.
Kwa hiyo sisi ambao bado sio wazoefu, unakuta kwamba katika hii wiki ya kwanza tumeshindwa hata kupata nafasi ya kuongea.
Mm,
Kwa hiyo walioongea wengi ni wanasiasa wazoefu wa bunge, kwa sababu wao hawaogopi, wanajua jinsi ya kuleta hoja zao na ndio zikasikika.
mm, mm, mm,
Ndio maana hata kwenye swala la posho waliosimama kuongea ni wale ambao ni wazoefu, ambao wote walikuwa ni wanasiasa, ambao ni wabunge wa majimbo.
mm.
Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni tatizo, na ukiangalia kwa asilimia kubwa zaidi ni hao hao ambao ndio wamedominate, kwa sababu katika 600 ni kwenye 201 nadhani ambao sisi ndio wa kuteuliwa. Hao wengine wote wametoka ni wabunge.
Yeah. Are they dominating you?
In a certain way they are, lakini tunapambana.
Mbona sijaona unavyopambana?
Tunapambana kwa ndani kama nilivyosema, kwa sababu sasa hivi bado hatujazoea, lakini na uhakika wiki ijayo tutakuwa tumeshapazoea sana.
Mm. Eh, mm. Nimeshazoea.
Tushapazoea.
Na Maria, kuhusu kanuni hizo umesema sasa hivi ndo mnazipitia.
Ndio.
Wewe umepitia pitia, umeipitia, unazionaje hizo kanuni?
Nimeipitia kabisa. Kanuni sio mbaya, lakini mimi ninavyoona ni kwamba bado wameikita au wamejikita zaidi kama kuifanya kama bunge lile la kawaida.
Mm. Mm.
Wakati ni lazima tukumbuke kwamba hii ni bunge maalum la katiba na ni bunge kwa ajili ya wananchi.
Ya, la katiba ya.
So bunge ile ambayo tunakaa alafu baadaye tunafanya political compromises zetu na political dealings zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mfano kitu cha kwanza ambacho nimekiona ni kwamba wameweka kwamba kuna vikao vya siri au vya faragha, ambapo wanasema kwamba ikitokea kwamba bunge maalum ikianzisha kikao cha faragha basi watoke, yani watu wa secretariat, media wote watoke, alafu majadiliano yaendelee. Hakuna kitu ambacho tunataka kuficha. Ni lazima tufanye vikao hadharani. Wananchi lazima waelewe kwamba ni kwa sababu gani tumeingiza kifungu gani katika katiba. Kwa hiyo mimi kwa mfano kwenye hilo nimeona kwamba ni njia moja ya kujaribu kuifanya hii bunge maalum la katiba liwe la kisiasa zaidi.
Mm.
Otherwise kama tunataka kuifanya kwamba liwe la wananchi, basi mimi ninachoshauri lionyeshwe live, ifanyiwe streaming, na nimeahidiwa, nimejaribu kufuatilia kwenye ofisi za bunge kwa secretariat, wamesema kwamba watafanya streaming, itaonekana kwenye internet na vikao vyote viwe vya uwazi.
Mm.
Sasa hivi tunazungumzia transparency, tunazungumzia swala la uwazi, uwajibikaji.